Lengo letu kwenye jiji la Dodoma, tutengeneze maeneo ya kupumzikia au ya kupumzika ambayo kwa lugha ya Kigogo wanasema ni green parks. Leo hii zipo katika maeneo tofauti tofauti, lakini hapa tunaianzisha wenyewe, na niliwaambia katika watu ambao tutakuja kuona faida yake ya kila siku ni watu ambao tunaishi maeneo haya ya UDOM. Tuna wanafunzi wengi sana wanakaa hapa, lakini kuna walimu, kuna watumishi wa taasisi ambazo zimezunguka maeneo haya ya UDOM. Eneo hili kwa kweli kama likienda kama vile ambavyo tumelipanga, hakuna mtu ambaye kwa kweli atapita pale kuja kushuhudia bila kuja kushuhudia hapa, kuja kupumzika. Eneo hili itakuwa na miti ambayo itakuwa kijani muda wote. Eneo hili itakuwa na njia ambazo zimetengenezwa kimkakati. Eneo hili itakuwa na sehemu za kupata vitu ambavyo utavitamani kwa muda huo ukikaa hapa, ikiwemo kwa mtu ambaye anakuja kusoma hapa, anaweza kuwa bwana, nimechoka kule, ngoja niye kuja kupata hewa hapa safi. Maana yake atakuja kupata free internet hapa, ata browse, atafanya kazi zake za shule akiwa kwenye eneo hili. Eneo hili tuna ndoto nayo kubwa sana. Mtu yeyote anayehitaji kweli kuliombea taifa hili, kuombea mazingira, endelea kuliombea eneo hili. Naamini litakuwa ni eneo bora sana. Tumetumia programu hii ya kupanda miti kwa kutumia matukio mbalimbali, hususan siku yako ya kuzaliwa. Jamani, hatuna umiliki wa neno birthday. Mtu yeyote anaweza kutumia neno la birthday kwa kuunganisha tukio lolote lile. Mfano, birthday zetu tunakata keki. Imekuwa ni mila na desturi, kila birthday unakata keki. Kwa hiyo unaweza kusema tu keki yangu birthday yangu. Lakini unakula keki ngapi? Faida yake ya kimkakati ni ipi? Baada ya keki mnafanya nini? Tunakunywa, si ndio? Tunafurahi. Ile furaha haidumu sana. Tukikutana pale tunaondoka zetu. Tena usipoangalia wakati mwingine tuletea na madhara kabisa. Kwa sababu tunaweza kunywa kupita kiasi, ukala keki kupita kiasi, ikakuletea madhara kiafya pia. Lakini tukio hili la birthday ukiunganisha na tukio ambalo utaweka alama katika dunia hii, unapata baraka kubwa sana. Alama tuliyoichagua sisi ni tupande miti. Dhana yetu ni nini? Leo mfano nikiwauliza ndugu zangu hapa miaka yao kuzaliwa, yamkini wengine wanaweza kusema 35, wengine 40, wengine 50. Ingekuwa kila Mtanzania kwa takwimu tuliopewa tarehe 27 nadhani ya mwezi wa 10 mwaka 2022, Mheshimiwa Rais alizindua sensa, matokeo ya sensa, tulikuwa milioni 61 na laki saba na kitu. Fikiria kila Mtanzania siku yake ya birthday anapanda miti idadi sawasawa na umri wake. Tanzania yetu ingeanzisha kampeni ya kukata miti, maana yake tungekuwa na miti mingi sana. Unapata gharama gani kupanda miti? Leo hii inategemea kwa mtu yeyote ambaye yuko hapa ana miaka 50, katika mwaka huu anayetimiza idadi hiyo ya miaka apande miti sawasawa na idadi hiyo ya miaka. Mfano kama mimi leo hii natimiza miaka 49, nategemewa nipande miti 49, mwingine miaka 50, mwingine miaka 60. Kwa hiyo inategemea kila mwaka unapanda idadi hiyo hiyo ya miti, unapata hasara gani? Dodoma, wananiharibia background yangu au front page. Kwa hiyo nilikuwa nasema kuwa tumechagua programu hii bila kujali alianzisha nani haya maneno, sisi tunayaishi kwa vitendo. Tupande miti kwenye matukio yetu ya birthday. Kuna watu fulani mwezi ule uliopita, baada ya kufanya ile tukio walikuwa wanatuandikia message wanasema, unajua sisi ndio tulianzisha msemo huu wa birthday yangu mti wangu.
Sasa si ulianzisha ili sisi tuishi? Wewe anzisha, sisi tunaishi. Kwani mangapi leo hii unaishi nayo ulianzisha wewe? Lengo letu ni nini? Ni kuleta matokeo ya mawazo mazuri yote wanaanzisha watu duniani. Kwa hiyo wewe jivunia kuanzisha, lakini sisi tunajivunia kuishi ulichoanzisha. Tupate matokeo dunia hii iwe green, si ndio? Kwa hiyo ninachokisema na ninachowaomba wale wote ambao wamezaliwa mwezi Disemba, tukutane hapa tarehe 18 mwezi Disemba, itakuwa siku ya Jumatano, tumalize ekari hizo zilizobaki. Kuna wengine wanatuuliza hivi, mnawapataje hawa wa mwezi Novemba? Hawa wapo zaidi ya 100 na kitu, wako sehemu mbalimbali. Sisi tuna mfumo ambayo ni kama ni mfumo wa kurejista online. Ile linki unatumiwa na inakaa kwenye website yetu au Instagram yetu ya mkuu wa mkoa. Wewe una kliki, unaregister mle ndani, sisi tunajua taarifa zako, tunakuingiza kwenye group. Na haya magrupu tutayatunza. Tumeshaanza grupu la mwezi wa 10, sasa hivi tuna grupu la mwezi Novemba, tutakuwa na grupu la mwezi Disemba. Tutafanya hivyo hivyo mpaka Septemba mwakani, ili tupande miti mingi kwa Dodoma yetu hii. Sasa hivi tumeshaanza kuyagundua maeneo kama matatu hivi, lakini hili la pili hili liko nadhani tutatekeleza kwa mwezi huo wa mwezi wa Januari, nadhani sio kwa Januari au Februari. Tayari tumeshaongea na jiji, watatupatia. Kwa hiyo maeneo katika jiji la Dodoma yapo. Dodoma kuwa kijani inawezekana. Watu wanaishi na historia, wanatuambia Dodoma haistawi, Dodoma ni kame, Dodoma nini? Hapana, Dodoma sio kame na mifano ipo. Mimi ninawaambieni, tafuteni muda tu, zungukeni mitaani, muangalie kwenye nyumba za watu, hususan zile ambazo mmewekewa fence. Utakuta kwenye fence kuna miti kijani kabisa, lakini nje ya fence hakuna miti kijani. Ninawapongeza watu wote waliofanya hivi, kwa sababu ilikuwa ni maelekezo ya jiji la Dodoma kuwa kuna sheria hapa ndogo iliundwa. Katika kila kibali cha ujenzi unachopewa ni lazima upande miti isiyopungua 5, ikiwemo miti ya matunda na miti mingine ya vivuli. Ndiyo maana leo tunaona kwenye nyumba zetu tuna nini, miti hiyo ambayo imestawi. Kilichobakia sasa hivi, toka nje ya fensi yako, toka eneo lako ambalo wewe umejenga, panda sehemu nyingine. Ni afadhali uje kukatwa baadaye wa mti, lakini panda. Kuna watu tunaogopa kupanda, wanasema hii eneo la mtu. Panda, utamjua mwenyewe. Ninachokisema ni nini? Tuna barabara sasa hivi, tumetokea kule mjini Dodoma Makulu. Ukiona ile barabara inayopita mpaka inapanda huku UDOM, angalieni inavyopendeza ile miti ambayo iko pembeni. Jamani, si mmepita ile miti haipendezi? Sasa swali, hii barabara ya UDOM hii mbona sioni ile miti? Miti imeishia kule kwa nini? Hivi kule mtaani kwako kule, si unapita kwenye barabara? Jamani, kila mmoja hapa anaishi kwenye mtaa. Nazungumza nikiwa naamini kabisa hili ni jiji la Dodoma. Tafsiri yake kuna mitaa, hakuna vijiji hapa. Namaanisha nini? Mnakaa kwenye mitaa, hususan barabara. Je, barabara hiyo unayopita kuna mti wowote? Tupande miti. TFS imejitolea kuzalisha miti. Ukienda TFS pale utapata miti, tena hauuziwi. Nenda ichukue miwili mitatu kapande kwenye barabara unayopita, hata kama minne mitano, panda. Ila usipande katikati ya barabara kwa sababu utakanyagwa. Panda pembeni kama unavyoona miti mingine. TARURA wapo, kama wapendi kutuambia basi wakang'oe baada ya kupanda. Mimi bahati nzuri nimeshaongea na TARURA. Tunatafuta siku Tuanze program mwezi wa 12. Hiyo haitaitwa birthday yangu mti wangu au mti wangu birthday yangu, hapana. Tutapanda miti kwenye barabara na tutashirikisha wakazi wote wanaoishi kwenye karibu na hiyo barabara. Tukipanda tunamkabidhi mwenye familia hiyo, bana, barabara hii mti wako ni huu, saidia kumwagilia kwa kipindi ambacho uko hapa. Naamini baada ya muda fulani kila sehemu atapanda. Mimi bahati nzuri ninapita mitaani nikiwa natembea kwa mguu au kwa gari, ninaona jinsi ambavyo tunapambania kivuli kwenye eneo. Mfano tu sasa hivi hapa, angalia kule nyuma, geukeni tu. Kwa nini wamekaa kwenye ule mti? Mbona hawajakaa sehemu ya wazi? Kwa sababu wanajua faida ya mti. Natembea naona bodaboda wakati wanasubiri abiria wanakaa kwenye miti. Natembea naona watu wenye maduka, duka lao liko hapa mbele, wakiona kuna mti wanatoka kwenye ndani ya duka wanakuja kukaa kwenye nini? Kwenye mti. Nahamasisha wote wenye maduka ndani ya Dodoma, kama eneo lako la mbele lina eneo la kupanda mti, panda mti. Ukipanda mti utafaidika kama unavyofaidika sasa hivi kwa kivuli. Kila siku ninawaambieni pia, mimi ninawaomba, sio lazima kuishi kwenye nyumba uliyojenga wewe mwenyewe, lakini kuna wengine tunakaa nyumba za kupanga. Leo hii unajiuliza, mimi nipande hapa mti, nyumba si ya kupanga hii, nikitoka mti mimi unanisaidia nini? Kwa hiyo mti ambao umekuta wewe wa kwako umepanda wewe, weka alama ya kitu kizuri ambacho ni mti. Kesho na kesho kutwa tutajua hapa alikaa mzee fulani au mama fulani au kijana fulani alituachia mti. Kila neno zuri linalosemwa juu ya maisha yako ni baraka kwa Mungu. Kwa hiyo ukipanda mti watu tukafaidika pale, kila tunachofaidika sisi, unakuja kupata baraka wewe. Ninahamasisha kokote kule uliko, naombeni mkafanye hivi. Ninawashukuru sana ndugu zangu wa TANESCO. Hii ni mara ya pili mnakuja kwa wingi. Nawapongeza sana TARURA, nawapongeza taasisi zingine zote zilizofika. Naombeni katika ofisi zenu pia, naombeni kwenye ofisi zenu pia, mbele pale mkapanda miti, kule nyuma mkapanda miti. Sio muda wote tunakuwa kazini, wakati mwingine tunapumzika, si ndio? Kama mlivyopumzika hapo kwenye eneo ambalo hata majani hamna, lakini mbona kuna kivuli. Kwa hiyo pale ofisini pale pangeni siku fulani mupande miti. Na hivyo taasisi zote zilizopo Dodoma tuhakikishe kwenye ofisi zetu zote tupande miti. Nilionyesha mfano kwenye ofisi moja ya serikali ambayo iko kata ya Miyuji, mtaa wa Matias. Tulikwenda kwenye ofisi ile ya mtaa, tumepanda pale miti ya matunda takriban kama 100 hivi, imezunguka lile eneo. Ile miti kila Jumamosi waga naenda kusalimia pale, mpaka sasa amenizoea kwa huyu sasa amekuwa ni kama sehemu ya ofisi hii. Ile miti inastawi, huwezi kuamini. Sasa pata picha, tumepanda miezi 4 iliyopita. Baada ya miaka 2 ile miti itakuwaje? Maana yake ni nini? Wakati unasubiri kupata huduma kwenye ofisi ya serikali, pumzika kwenye mti huku mnapata hewa safi, kuliko kwenda kumweka kwenye ofisi sehemu ambayo unamlazimisha apumue na hewa ya kununua. Akipumzika pale, na nimeshawaambia ile miti ya matunda ni miti ya jamii. Tunda lolote ambayo itakuwepo pale ni la mtu yoyote ambaye atafika pale. Kwa hiyo ni public. Kwa hiyo maeneo yote ya taasisi tukapande miti. Jamani, ninaeleza hivi nikijua tuna vyama na taasisi nyingi sana Dodoma zinazofanya kazi ya mazingira. Nimewapenda sana wadogo zangu hapo wakiwa chuo, wameona thamani ya mazingira, wameunda kikundi chao. Naombeni, tafuteni siku kila wiki muje kuona maendeleo ya hapa na kujitolea kufanya kazi. Jipangeni tu siku yoyote ile, njoni hapa muje kufanya kazi, tembeleeni. Kama kuna nyasi naziona kwenye mti kama pale, sayansi inaniambia Kuwa kama mti uko pale umezungukwa na nyasi, ule mti unakabwa kwa kunyang'anywa chakula na nyasi ambazo hazina faida. Kwa hiyo piteni kwenye hiyo miti kung'oa hizo nyasi ambazo hazitakiwi. Lakini pia toeni taarifa kama kuna uharibifu wowote ambao upo kwenye hiyo miti, kwa kujua kama mti mmoja umekufa au mfanya nini. Lakini tuna matanki pale, kila siku tunajaza maji na kuna ndoo ziko pale. Ni swala tu la kupanga lini uje kumwagia. Na hata hivyo tumeweza kununua mipira kwa ajili ya angalau kupunguza umbali kutoka kule kuja huku. Kwa maana yake unaweza kupata maji ukiwa mazingira ambayo ya karibu hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, chama chenu hicho wekeni alama katika kuitunza hii miti ambayo kesho na kesho kutwa wadogo zenu watakuja kufaidi. Nilikuwa siku moja ninaongea na wafadhili wetu, ndugu zetu wa UDOM. Wamejitolea kuwapatia akina mama hawa, dada zetu hawa, kaka zetu hawa ambao wanamwagia hapa. Gharama wanayotumia hapa sina hakika sana, lakini inawezekana ni kubwa. Sina hakika sana, lakini inawezekana ni kubwa. Naifanyia projection ya miezi mitatu. Hivi haifanani kweli na gharama ya kuchimba kisima kimoja? Nina wasiwasi kabisa gharama ya kuwalipa vibarua katika mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu ni sawa sana kuchimba kisima kimoja, ambacho kichimba kisima kimoja hapa kinaweza kupunguza gharama zote za maboza yanayokuja kuleta hapa. Tunaleta maboza yanakuja hapa, watu wanakuja kumwagilia. Lakini leo hii uliokuja kumwakilisha DVC, ukimpa ushauri huu inaweza kupunguza gharama za uendeshaji wa eneo hili, kwa sababu eneo ni la kwetu. Tukachimba kisima hapa bila kutumia maji ya DUWASA na itakuwa tunapunguza gharama za uendeshaji. Mimi ninashauri tu wataalamu kama hawapo wa kupima, niambieni. Nitawapatieni wataalamu kwa gharama za mkoa, watakuja kupima, watawaambieni chimbeni hapa mtapata maji. Na uzuri wa Dodoma, maji yake hayako mbali, mita 100 unapata maji. Kwa mimi ni ushauri wangu ni huo. Vinginevyo ndugu zangu na Watanzania wenzangu wote ambao mtapata taarifa hii, tupende mazingira, tuyapende mazingira yetu, tuyaishi kwa kuyalinda, tupande miti mingi iwezekanavyo. Furaha ya Mtanzania hasa anayependa kuona dunia hii iko endelevu ni kuiona muda wote iko kijani. Watumishi wenzangu wa ofisi ya mkuu wa mkoa, nimefurahi sana kuwaona leo. Unamunga mkono sana Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule kwa kuja hapa na kupanda miti kwa pamoja. Tuendelee kuhamasishana, tufanye matukio haya na nyumbani tukafanye hivyo hivyo. Nimefurahi sana ndugu zangu wawakilishi wa timu Novemba, mmefanya vizuri sana kwa kuja. Sasa tuungane, msie leo ndio siku ya mwisho, hapana. Pita hapa kama umepanda mti wako, njoo uangalie. Lakini washawishini na wengine wa Disemba tuwe wengi zaidi. Na waahidi mwakani mwezi wa 10 tutafanya tafrija kubwa sana ambayo ya kusherekea mwaka mmoja wa uzinduzi wa programu hii ya kupanda miti kwa kutumia matukio ya birthday. Na eneo hili hili tuliokaa hapa tunaliandaa kimkakati. Nilishawaambia eneo hili tunaanza kuweka miti na nini tent. Mwakani haitakuwepo hii tent. Naamini miti hii inakuwa kwa haraka sana. Naamini itakuwa mikubwa. Yamkini tunaweza kupata kivuli kwa kutumia hii miti. Kwa hiyo nawakaribisheni sana, tujiandae kwa mwakani, lakini mwakani manake tunaitayarisha sasa. Timu Disemba mujitayarishe. Mmeshaona mziki wa timu Novemba hapa. Wamevaa t-shirt zimependeza, kila mmoja ameandika jina lake, anafurahia birthday yake. Mimi nawashukuru sana sana sana. Hongereni sana.